BW Media, stay informed.
Mpenzi mtazamaji wa BW Media, katika robo hii ya tatu katika mwongozo wa kujifunza Biblia tunaangazia kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho kinaangazia mateso, kudhalilishwaji na dhiki ambayo watu wa Mungu walipitia kule Misri. Kualike mtazamaji wa vipindi hivi kufuatilia.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, huu hali gani? Nikukaribishe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima vinavyorushwa kupitia chaneli yako ya BW Media, na nikukaribishe tena tunapoendelea na mfululizo wetu wa somo la tatu juma hili. Tutakuwa na somo zuri lenye kichwa kinachosema mwanzo mbaya. Ni matumaini yangu somo la pili likubariki sana mpenzi mtazamaji, na tunapoendelea na somo letu hili la tatu, ni kusihi tu endelee kwa pamoja nasi ukiendelea kubarikiwa na kupata mibaraka zaidi katika somo la juma hili. Na utakuwa nami Miriam Esau, na leo katika somo hili nitakuwa na wachambuzi wa masuala ya imani. Nitakuwa na Pastor Mgunda, lakini pia nitakuwa na Elda Mchome. Hawa wote watatufafanulia kwa uzuri kabisa na kwa undani mada ya somo hili, na nikusihi baki nasi uendelee kubarikiwa na mibaraka hii. Na tutakuwa na fungu elekezi katika lesoni ya juma hili, somo la tatu, na nitasoma kama ilivyoandikwa. Inapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nalo linasema, baadaye Musa na Haruni wakaingia wakamwambia Farao, asema Bwana Mungu wa Israeli, waache watu wangu waende ili wanifanyie karamu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nitii sauti yake kuwaachia Israeli waende? Simjui Bwana wala sitawaachia Israeli waende. Hili ndilo fungu letu tutakaokuwa tunatembea nalo katika somo la tatu juma hili. Na tunapoanza kipindi chetu tuanze na Bwana, na nimkaribishe Eda aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa muda huu mzuri ambao umetupatia tunapotaka kuyachunguza maandiko matakatifu kupitia mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Tunakualika Roho wako akapate kuwa nasi akitufundisha kile ambacho unataka tukifahamu, maana ni ombi letu katika jina lake Yesu, amen.
Amina. Na ombi hilo sasa linatupa kibali cha kwenda moja kwa moja kuanza mwongozo wa kujifunza Biblia, na ninafurahi sana kujumuika na nyie leo katika kipindi chetu. Niwakaribishe sana na tuendelee kupata mibaraka ya Bwana katika lesoni ya juma hili. Pastor, tuna somo zuri sana juma hili, somo la tatu, lesoni yetu mpya kabisa ya robo ya tatu inayozungumzia kitabu cha Kutoka.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Tumeshaangalia masomo mawili yameshapita, na sasa tuko somo la tatu, tunaangalia mwanzo mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kutupitisha kwenye utangulizi, ni vitu gani tutakavyoweza kuviangalia katika somo la juma hili? Karibu.
Amina. Ni kushukuru mtangazaji kwa kipindi hiki kizuri. Kama ambavyo umekwisha kueleza katika somo letu la tatu la mwanzo mbaya, katika utangulizi kuna mambo ya kuzingatia. Mwanzo mbaya ni lazima tujue ni mwanzo wa nini, na baadaye tuone ubaya wake utakuwa upi katika huo mwanzo, na pia tutajaribu kuona wahusika ambao wanahusika katika huu mwanzo mbaya. Kama ambavyo tumesoma fungu hilo la kukariri, inaonyesha kabisa ya kwamba hapa fungu inaanza kusema baadaye Musa. Baadaye inaonyesha kuna matukio yalikuwa yametangulia mwanzo, lakini tunapofika hapa kwa hili fungu la katika sura hii ya 5, neno baadaye linatuunganisha katika sura hii na matukio ambayo yamekwisha kupita huko nyuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa sasa tunamwona Mungu amezungumza tayari na Musa juu ya ukombozi wa wana wa Israeli kuwatoa Misri kwenda Kanaani. Sura za mwanzo zinaonyesha Musa hakuwa tayari. Alijua changamoto ambazo zaweza kujitokeza, hakuwa tayari.
Ndiyo.
Lakini hapa Mungu ameshampatia nafasi ya kwenda na Haruni kama nabii wake, ambapo tutaona huko mbele amekubali kwenda pamoja na Musa.
Ndiyo.
Wanapofika kwa Farao wana ujumbe. Ujumbe unasema Mungu anawaambia Farao waache watu wake, kama fungu linavyosema, waache watu wangu waende Na waenda kufanya wapi? Kufanya karamu jangwani.
Mm.
Lakini majibu ya Farao sio mazuri.
Ndiyo.
Anasema Bwana ni nani hata niitii sauti yake kuachilia Israeli waende?
Mm.
Unaona, mwanzo unaanza kuonekana sio mzuri, kama somo letu linavyosema.
Mm. Ndiyo.
Musa yuko tayari kwa kazi, lakini anapoanza kazi mianzo inaonekana kuto kuwa sawa.
Mm.
Sasa katika somo hili, katika utangulizi huu, tutaona namna Musa anavyoshughulika na huyu mtu, lakini pia litatukumbusha sisi.
Mm. Mm.
Wakati mwingine tunafikiria mambo ni rahisi, Mungu ametuita, tunategemea tutapata mambo mazuri, lakini mwisho wa siku unakutana na hiki ambacho Musa anakutana nacho.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa somo hili litatusaidia kuelewa nini kinafanya mwanzo kuwa mbaya.
Mm.
Katika wito wa Musa, mwanzo tu wa kuitwa kwake na Mungu, anakumbana na changamoto.
Mm. Mm. Asante sana Pasta, umetupa utangulizi mzuri kabisa, na sasa tunaenda moja kwa moja katika lesoni yetu.
Amin.
Elda, tumeona hapa fungu la kukalili linaelezea Farao anauliza Bwana ni nani? Hili swali ni la mtego kidogo kwa usipokuwa makini, lakini unaweza kutuambia Musa alijibu nini baada ya kupata swali hili kutoka kwa Farao alivyoulizwa Bwana ni nani? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na ni kweli kama ambavyo pastor ametupatia utangulizi wa huu mwanzo mbaya ambao unaonekana kwamba kuanzia kwenye ile fungu la ukariri mwandishi anatuambia hata ni Biblia inasema hata baadaye, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeshafanyika. Na vitu hivi ni nini? Ni somo lililopita la juma lililopita likituonyesha jinsi ambavyo utangulizi wa kazi hii ambayo Musa anapewa ulifanyika. Ulifanyika kupitia Mungu anavyojidhihirisha kwa Musa kupitia kijiti kinachowaka, na sasa anamtuma kwenda. Sasa hili swali kwamba Bwana ni nani halikuwa ni swali la kutaka kujua. Yaani Farao anauliza si kwamba alitaka kumfahamu huyo Bwana, lakini ni swali analouliza kana kwamba anataka kukejeli kwamba huyo Bwana ni nani?
Ndiyo. Sawa sawa.
Ni nani? Mimi simfahamu na wala siwezi nikawaruhusu wana wa Israeli kutoka katika utawala wangu.
Mm. Mm.
Kwa hivi hili swali la Farao linatupelekea tafakari kubwa kwamba wakati fulani tunaweza tukakataa kukubali nguvu ya Mungu kama vile Farao anavyofanya.
Mm. Mm. Mm.
Farao anasimama kama kielelezo cha wale wote wanaomkataa Mungu.
Ndiyo.
Farao anawakilisha mamlaka ama hata mtu binafsi ambaye anakataa nguvu ya Mungu katika maisha yake.
Ndiyo. Mm.
Na kwa kweli hii ndio iliyopelekea hii lesoni sasa ya wiki hii kuwa na mwanzo mbaya, kwa sababu yeye kumkataa yule aliyemtuma Musa kulisababisha mambo kuwa mabaya.
Mm. Mm.
Tutaona kwenye somo hili jinsi ambavyo hata alibadilisha mfumo wa kutawala, aliongeza ukali, aliongeza ugumu wa kazi za wale watu.
Mm. Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo maisha yakawa mabaya.
Mm.
Tutajifunza katika somo hili, lakini kwa kweli kwa ufupi ni kwamba Farao kuanzia mwanzo alimkataa Mungu na alikataa kabisa kwamba kuna mamlaka ya Mungu mwingine, kwa sababu Farao kimsingi naye anajitambulisha kama Mungu kama tunavyojifunza katika somo la juma hili.
Mm. Mm. Asante sana.
Asante, asante.
Asante sana Elda Mchome, umeeleza kwa uzuri kabisa. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea kusonga mbele na vipindi vyetu na tunaendelea mbele Pastor. Tunaona hapa mwanzo mbaya sasa unakuja kutajwa kwa mara ya kwanza katika lesoni yetu hapa baada ya kuona kwenye kichwa cha somo. Unaweza kutuelezea sasa ukirejelea katika kitabu cha Kutoka, inaelezea nini hasa kuhusiana na huu mwanzo mbaya na ni matokeo yapi ambayo yalipelekea kuwa na mwanzo mbaya? Karibu.
Okay. Mwanzo mbaya tunaupata katika kitabu hichi cha Kutoka sura ya 5, kama ambavyo somo letu limejikita hapo.
Mm.
Musa alipofika na Haruni walipofika kwa Farao, walimwambia ule ujumbe ambao Mungu aliwapatia juu ya Farao.
Mm. Ndiyo.
Farao anapotoa jibu lake na ameuliza kwa dharau, Mungu huyo ni nani?
Mm. Mm.
Hakuwa anataka kumfahamu.
Mm.
Hamu yake haikuwa kumfahamu Mungu, bali alionyesha dharau kwa huyu Mungu. Ni kana kwamba anaona kuna Mungu zaidi yangu.
Mm.
Baada ya hapo Hawapi wana wa Israeli ruhusa.
Ndio.
Badala yake aya ya 7 anawapatia wale wasimamizi wa hawa wana wa Israeli wanyapara, anasema msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali. Alafu anasema kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe.
Ndio.
Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakiifanya tokea hapo wawekeeni hiyo hiyo. Musa anaomba watu wapewe ruhusa waende.
Ndio.
Hapa anakutana na Farao, hataki kutoa ruhusa.
Tena anazidisha na mateso.
Baada yake anazidisha mateso. Tofali idadi ni ile ile, lakini majani waliokuwa wanaletewa sasa waletewi. Wataenda watafute, alafu walete tofali kwa idadi hiyo.
Wakatafute.
Wana wa Israeli wanapopokea taarifa hizo
Ndio.
wanamlaumu Musa. Kwanza wanakata tamaa, wanakasirika. Wanaona mambo yamekuwa mazito, magumu. Mungu huyu aliyekuja na habari njema za kuwaokoa, inaonekana sasa ni Mungu aliyekuja kuwaweka katika hatari. Mwanzoni kabla hawajaenda waliwakusanya wale wana wa Israeli wakuu wao, wakawaeleza habari hizo ya kwamba Mungu amesikia mateso yenu, amewatuma hawa kuja kuwakomboa. Baada ya wokovu yanakuja mateso.
Mateso yanazidi.
Lakini katika mianzo hiyo mibaya tutaona tena huko mbele hata kwa Musa sasa pia ilikuwa ni changamoto kwake. Ndiye aliyeanzisha huu mchakato na habari kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Wana wa Israeli hawamjui huyo Mungu, hawajakutana naye. Musa ndo anamjua na Haruni. Hapa anaambiwa sasa wanapozidishiwa haya mateso, kwa Musa pia kazi inakuwa ya changamoto. Mianzo ya kazi yake inaonekana kuwa na ugumu. Imani kwa watu haipo, kwa kiongozi kule kwa Farao changamoto imekuwa ni kubwa.
Ndio. Naam, asante sana Pastor. Umetuelezea mwanzo mbaya namna ulivyoanza kuonekana. Ugumu wa kazi ya Musa unaanza kuonekana ukisababishwa na Farao. Anawataka watu watoke, yeye anazidisha mateso makali. Elda, karibu tupe nyongeza katika sehemu hii wa mwanzo mbaya. Ni nini hasa unaweza kutuongezea katika sehemu hii?
Kwa kweli na mimi nilitaka niongezee kitu hapo kwamba unajua nilijaribu kuangalia na maisha ya sasa.
Karibu.
Ni kama vile umefanya interview, sasa unaenda kuanza kazi. Unapoenda kuanza kazi unakuwa na matarajio mengi.
Kabisa.
Yaani ile siku ya kwanza unaenda kazini kuna matarajio mengi sana. Lakini na ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Unajua wakati Musa kabla na yeye na Harun hawajaenda kwa Farao, walienda kwanza kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Wakaenda kwa wazee, wakaongea nao, wakawaeleza ile plani, jinsi ambavyo Mungu ana plani kuwatoa kwenye utumwa, na wakakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo wana wa Israeli wamekaa wana shauku, wanajua sasa tunaenda kupewa ruhusa ya kufanya nini? Ya
Ukombozi umefika.
Ya kwenda.
ukombozi umefika. Sasa hii kazi siku ya kwanza kazini kwa kweli ilikuwa mbaya, kwa sababu kama ambavyo pastor ameeleza kwamba hawa jamaa wanafika wanamueleza Farao, lakini Farao badala yake anawakejeli, anawadharau, anaonesha kutomheshimu huyu Mungu ambaye alionekana, kumbuka huko nyuma ameonekana kwenye hali ya ajabu, kijiti kichaka kinawaka kiteketei, lakini yeye haelewi.
Ndio.
Kwa hivi kwa kweli huu mwanzo ulikuwa mbaya. Hata katika maisha yetu ya sasa tuna vitu ambavyo tunaweza tukatarajia kwamba vinaweza vikawa vizuri, hasa hasa kwenye utumishi wa kazi ya Mungu.
Ndio.
Tunaweza tukawa na matarajio makubwa, lakini wakati fulani yale ambayo tunatarajia sivyo yanavyokuwa. Lakini kinachonipa matumaini ni kwamba mwisho wa siku Mungu ametengeneza mpango kwa ajili ya jambo hilo.
Amen.
Amina, amina. Asante sana Elda, umeelezea kwa uzuri kabisa mwanzo mbaya. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hivi ndivyo tunavyoendelea kusonga mbele kabisa na mfululizo wa masomo yetu haya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na nikukumbushe tu tuko somo la 3 tukizungumzia mwanzo mbaya. Na mwanzo huu mbaya tumeshakwisha kuanza kufuatilia na kuona kwa uzuri kabisa. Hivyo endelea kuwa pamoja nasi. Sasa Elda, nikidumu kwako hapo, tunakuja kukutana na ai ya kimungu. Nafikiri mwandishi ana jambo anataka tulipate katika sehemu hii. Karibu uweze kutupa ufafanuzi katika kipengele hiki. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii mimi ya Mungu. Mungu baada ya yeye sasa Musa pamoja na Haruni ndugu yake kukutana na kizingiti hiki cha kwanza, inabidi warudishe taarifa kwa aliyewatuma, na wanarudi kwa Mungu sasa.
Ndio. Ndio.
Sehemu hii inaeleza jinsi ambavyo mioyo yao ilikuwa imenyong'onyea. Walikuwa wanalalamika, kwa nini umetutuma? Kwa nini? Na hii mwandishi wa lesoni hii kwa kweli amesema wakati fulani ni vizuri kuonyesha hisia zetu kwa Mungu. Mtu anapoonyesha hisia zake kwa Mungu, Bwana mwache. Mwache mtu aonyeshe, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anatazama mtu anavyoleta hisia zake. Lakini sasa kikubwa hapa ni kwamba Mungu anamhakikishia Musa na Haruni kwamba mimi Mungu.
Sawa sawa.
Amerudia hilo neno mimi Mungu mara kadhaa hapa ili kumhakikishia Musa kwamba mimi nina uwezo, mimi nilishawahi kufanya, mimi niliwatokea mababu zenu zamani, mimi nilifanya agano nao, na mimi nitawakomboa kutoka kwenye utumwa.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mungu amethibitisha hii ai ya kimungu, hii mimi. Mungu alikuwa anamjengea Musa na Haruni confidence, anawajengea imani kwamba nina uwezo. Huyo Farao sio kitu, mimi mkiniamini ninaweza.
Sawa sawa. Asante sana Elda Mchome kwa ufafanuzi huo mzuri. Tumeona ai ya kimungu, mimi ya kimungu, Mungu alivyojibu ile swali la Farao, Bwana ni nani? Na tunaona hapa Mungu akatoa majibu yake. Pastor, utuambie sasa, kulingana na kitabu cha Kutoka sura ya 5 kianzia mstari wa 22 hapa, jibu la Mungu kwa Musa lilikuwa ni nini? Na ni ukweli gani muhimu wa kitheolojia umefunuliwa hapa? Karibu.
Asante mtangazaji. Baada ya Musa kuwa amekutana changamoto, alirudi kwa Mungu. Ndiye alikuwa amemtuma, alirudi kwake.
Ndio.
Baada ya kumweleza, Biblia inasema Mungu alimuitikia Musa, na majibu ya Mungu kwa Musa yanaonesha ya kwamba ni Mungu mwenyewe atafanya, si Musa wala Israeli.
Ndio, ndio.
Sasa yeye anaingilia kati, Mungu atende. Ile sura ya 6 aya ya kwanza inaanza na majibu ya Mungu kwa Musa. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Mimi Mungu nitamtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Ndio.
Atawafukuza, yaani sio tu kuwang'ang'a na ile ya kuwaongezea matofali hiyo ataiacha, atawafukuza mwenyewe.
Sio kuwapa ruhusa. Ehe. Ndio. Ehe.
Halafu Mungu anamwambia Musa hivi, kisha Mungu akanena na akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Mimi ni Yehova. Na hapa Mungu anapojitambulisha ni Yehova, anaonesha ya kwamba yeye ni Mungu wa Israeli. Yaani amekuja Mungu wa kibinafsi, ni Mungu wao hawa ambao wanapewa adhabu na kunyanyaswa, ataingilia kati mwenyewe.
Ndio.
Lakini anawakumbusha kama ambavyo amesema Elda, anawakumbusha maagano ambayo ameshafanya kule nyuma kutoka kwa Ibrahim.
Ndio.
Na ukisoma hapo utaona ya kwamba kila jambo Mungu anasema mimi nitafanya, mimi nitafanya, nitawaleta hata nchi ile ambayo niliwapia baba zao. Kwa hiyo hapa mimi ya Mungu inaonyesha sasa wana wa Israeli watasimama kando, Musa atatulia, Mungu mwenyewe afanye.
Ndio. Atatenda.
Na hii inatukumbusha pia katika maisha yetu ya kwamba wakati mwingine tunakutana magumu na changamoto, na kwa uwezo wetu tunaona tumefeli na kukata tamaa kupo. Tunaposoma haya na namna Mungu alivyo dili na hawa watu, tunapata moyo kwamba kumbe Mungu hufanya mwenyewe.
Sawa sawa.
Mambo yanapoharibika sisi ni kumwendea. Musa hakuwalaumu wale watu, alimrudia nani?
Mungu.
Mungu mwenyewe. Changamoto zinapokuwa kubwa, tunapaswa kumrudia Mungu, tumwambie na yeye atatusaidia.
Amina, amina. Asante sana Pastor Mgunda, umeelezea kwa uzuri kabisa hii ai ya kimungu, na naamini mpenzi mtazamaji kuna jambo atakuwa ameshalielewa na kulipata mpaka kufikia hapa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tupate mapumziko mafupi na tutaendelea kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tafadhali endelea kwa pamoja nasi.
BW Media, stay informed.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena kuendelea na vipindi vyetu hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia, Nikukumbushe tu tunaendelea na somo letu la tatu tukiwa na kichwa kizuri kabisa kinachozungumzia mwanzo mbaya. Na leo kama nilivyokutambulisha hapo awali, niko na wageni wangu, niko na Pastor Mgunda, lakini pia niko na Elda Mchome. Hawa wote ninaamini umekwisha kupata madini yao toka tulivyoanza mwanzo, na sasa tunapoendelea na mwongozo huu, nikusihi mpenzi mtazamaji uendelee kwa pamoja nasi, hudumu kutufuatilia, na ukiwa na mwongozo wako pembeni itakuwa vizuri zaidi ili uendelee kupata mibaraka hii. Elda, tumeenda mapumziko na tumerejea tena. Kuna mada tuliacha hapo katikati. Ilikuwa ni mada nzuri kabisa na pastor aliongea vizuri ai ya kimungu. Karibu ukiwa na mchango katika sehemu hiyo, lakini utakapoweka mchango uje uzungumzie pia katika habari ya midomo isiyotahiriwa. Hii inamaanisha nini? Maana nilivyosoma niliona kama kitu kigeni. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba Mungu kama ambavyo tumeona hapo kabla amekuwa akijidhihirisha na kujitambulisha kama mimi, akitaka kumwekea uhakika na confidence Musa kwamba ni mimi nitakayefanya, sio wewe wala sio mtu mwingine, lakini ni mimi.
Ndio. Ndio. Ni mimi.
Lakini ukiangalia sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka aya ya 13 na 14, Musa alimuuliza wakati Mungu anaongea yale ambayo tulisema somo hili nasema baadaye, hayo yaliyofanyika kule nyuma. Hili swali Musa aliuliza. Ukisoma sura ya 13 inasema, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie ni nini? Unasikia anavyosema aya ya 14, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Ndio.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Sasa inaonekana kwamba Musa alisahau, sijui kwamba ni vile ambavyo alipokelewa na kejeli za Farao, lakini Musa ndiye aliyemuuliza Mungu mwanzo kwamba alianza mwanzo, lakini yeye alikuwa anamwambia kwamba wana wa Israeli.
Ndio. Alianza mwanzo.
Mungu akamwambia jibu lile lile, mimi niko ambaye niko, ndiye amenituma.
Niko.
Sasa imekuwa vice versa. Wana wa Israeli walimuelewa Musa vizuri tu mwanzoni, lakini anaenda kwa Farao, Farao ndiye anayeuliza lile swali, huyu Mungu ni nani?
Ndio.
Mimi simfahamu. Na Musa sioni kwenye hii sura ya 5 akielezea lile jibu ambalo alipewa na Mungu kule mwanzo.
Ndio.
Ndio maana sasa kwenye siku ya Jumatano anaposema midomo isiyotahiriwa, sasa Musa ananyong'onyea kwa kweli, ananyong'onyea kule, amenyong'onyezwa, anarudi kwa yule aliyemtuma ambaye ni Mungu, anamwambia mimi kwanza siwezi kuongea, mimi nina kigugumizi na mimi. Kwa hiyo hii midomo isiyotahiriwa inaonyesha ule udhaifu ambao Musa anaukiri kwamba yeye ni mdhaifu. Huku mwanzo mambo yaliyofanyika wakati Mungu anamtokea Musa yaliunganisha mpaka kutahiriwa na nini. Kwa hiyo Musa alishaandaliwa kwenda kufanya kazi. Lakini Musa sasa anakuja na hoja sio ya tohara ya kawaida, anazungumza habari ya tohara ya midomo. Kwa hiyo Musa anakiri, anasema mimi sina uwezo labda, na ndio maana wakati fulani kwenye kazi ya Mungu tukikutana na vikwazo ni rahisi kuangalia udhaifu wetu.
Aha, sawa sawa.
Na udhaifu wa Musa mkubwa aliokuwa nao ni kigugumizi. Kwa hiyo Musa akadhani kwamba labda ni ile kukosa uwezo wa kuongea vizuri labda ndio kumemwathiri, lakini Mungu anamtengenezea suluhisho, na tunaona jinsi ambavyo amemtumia Haruni kama msaidizi wake, na amekuwa kama nabii na kazi yake ilikuwa kubwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Asante.
Okay, asante sana. Umeifasili vizuri, maana tulikuwa tumebakia njia panda, midomo isiyotahiriwa. Hili lilikuwa linamaanisha nini? Lakini Elda umelielezea kwa uzuri kabisa. Pastor, mimi nimepata swali hapa, naamini hata mpenzi mtazamaji atakuwa anajiuliza.
Naam.
Hivi tunaona Musa katika somo lililopita alileta visingizio baada ya kukutana na Mungu na kumwagiza kazi, akaleta visingizio. Tuliona visingizio vinne pale, lakini pia na kisingizio cha kuwa kigugumizi, akaleta visingizio vingi. Hivi visingizio hivi katika kazi ya Mungu vina nafasi gani? Karibu.
Yeah, kama mwanadamu Musa aliona uzito wa jukumu lililokuwa mbele yake, na kwa hofu alianza kutafuta sababu za kukwepa.
Ndio.
Kama watumishi wa Mungu, na Musa tunafanana. Kuna wakati unaona jukumu ni kubwa, na ili ulikwepe lazima utafute sababu. Na ni kwa nini tunakuwa na sababu?
Ndio.
Ni kwa sababu pia tunashindwa kumwelewa Mungu kama ambavyo Musa hakumuelewa. Tukimwelewa Mungu na ukubwa wake na uwezo wake, visingizio vitakuisha. Musa alivyojiona yeye anasema kuongea kwangu ni shida.
Ndio.
Lakini Musa ukisoma habari zake tena utakuta kwamba kati ya watu waliokuwa wanaweza kupangilia hotuba alikuwa ni yeye. Kwa hiyo utagundua tu ya kwamba kibinadamu aliona jukumu ni zito na akataka kukwepa.
Ndio.
Hii inatufundisha na sisi katika kazi ya Mungu tusiangalie uzito wa majukumu na changamoto zilizopo, tumwangalie Mungu na uweza wake na ukubwa wake, tutaweza kufanya vizuri.
Ndio. Asante sana. Kwa hiyo visingizio havina nafasi katika kazi ya Mungu.
Amina, amina.
Yeah, kabisa.
Tusilete visingizio vingi sana. Mi siwezi. Mungu aliyekuumba akakupa kigugumizi ndiye anaweza kufungua sauti yako.
Anajua.
Mungu aliyekuumba kwa changamoto hiyo unayoipitia ndiye anaweza kurekebisha na ukaifanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Nashukuru sana Pastor, umeelezea vizuri kabisa. Kwa hivyo tusiwe na kisingizio chochote kile.
Amen, amen.
Na tunapoendelea sasa, bado tuko kwa Farao. Anajaribu kuwang'ang'ania wana wa Israeli, hataki kuwapa ruhusa kuendelea. Na tunaona hapa kama Mungu kwa Farao. Katika sehemu hii Pastor, tunaweza kujifunza masomo gani hasa? Karibu.
Kama Mungu kwa Farao tunapata fundisho hizi zote. Ili ilikuwa ni majibu kwa Musa baada ya kuonesha hawezi kwenda kwa sababu hawezi kusema.
Ndio.
Mungu anamwambia wewe utakuwa kama Mungu kwa Farao. Ninaipenda kauli ya Mungu. Amwambii nitakufanya kuwa Mungu. Anamwambia nitakufanya kuwa kama Mungu.
Kama ila sio Mungu.
Ehe, utasimama tu kuniwakilisha, lakini mimi nitabaki kuwa Mungu. Hii ilikuwa inamsaidia Musa pia kuelewa ya kwamba kumbe Mungu alikuwa amempatia yeye nafasi ya kwenda kama nabii.
Ndio.
Ndio hivyo. Lakini sasa anamwambia basi wewe nenda kama Mungu kwa Farao, na Haruni atakuwa kama nabii kwako.
Sawa sawa. Ndio.
Atasema, yani atamwambia wewe utakuwa Mungu, ujumbe wa Mungu Haruni atausema kwa Farao.
Ndio.
Ya, alikuwa anataka tu kumpa moyo ya kwamba pamoja na hicho unachokisema bado unaweza ukaifanya kazi. Nenda kasimame, mimi nitakuwa upande wako.
Sawa sawa.
Nitakuwa Mungu, utakuwa Mungu, utakuwa kama Mungu kwa Farao. Hicho ndicho nilichokipata, ya kwamba Mungu alikuwa anamuencourage Musa kwamba bado inawezekana.
Ndio.
Haruni amsaidie katika hili jukumu. Lakini pia hii inatufundisha namna ya kushirikiana katika kazi ya mtu mmoja. Inawezekana ukaona changamoto zikawa ni kubwa, lakini akiwepo mwingine hapa wa kusaidia, kazi inaweza ikasonga mbele kwa uzuri.
Asante sana Pastor Mgunda, umeelezea vizuri kabisa kama Mungu kwa Farao. Ina maana hili ni jibu la Mungu kwa Musa akiwa anajibu ile swali Bwana ni nani? Na sasa Elda, tunapoendelea sasa na tunavyoendelea kufika miisho ya lesoni yetu ni nzuri sana lakini muda si rafiki sana, na tunapoendelea hapa una nyongeza gani katika sehemu hii la jibu la Mungu kwa Musa?
Asante sana mtangazaji, na mimi nimefurahi kwa kweli hili jibu la Mungu na haya maelekezo na hii faraja ambayo anampatia Musa, kwa kweli mimi imenitia moyo kwamba mtu ambaye amekuja na malalamiko na kusikitika na kukata tamaa, Mungu anamnyanyua, anamwambia utakuwa kama Mungu.
Ndio.
Nikalinganisha na kile kisa cha Nebukadneza. Nebukadneza wakati anatafsiriwa ndoto na Danieli, alipoambiwa tu kwamba kile kichwa cha dhahabu ni wewe, alifurahi, kichwa kikamjaa.
Ndio. Akaenda kutengeneza.
Yani akajiona kwamba yeye. Lakini Musa anaambiwa kama Mungu, lakini Musa alibaki kuwa na unyenyekevu.
Na ndio maana ya ile miaka 40.
Ile miaka 40 ile ya kule jangwani kufuga kule ulimtengeneza sana Musa.
Ndio.
Unajua, nilijaribu kuangalia hiyo hali na sisi leo. Ikitokea tu mtu akapewa vipawa, akapewa karama, ana uwezo wa kufundisha, ana uwezo wa kuhubiri, ana uwezo wa kuimba.
Tunajaribiwa mara nyingi kuwa na kiburi.
Kabisa.
Tunajaribiwa mara nyingi. Umesikia wachungaji wengi wenye makanisa wanaojiita manabii na nani, wanaka uwezo hapo, wanafanya vitu fulani wanafanya, lakini hali ya kujikweza ni kubwa. Sasa Musa anapewa hii nafasi, anaambiwa utakuwa kwa Farao utaonekana kama Mungu.
Kama Mungu. Ndio.
Lakini bado Musa anabakia kuwa na unyenyekevu. Na utakuwa na nabii ambaye wewe unasema na nabii anasema, anatafsiri kwa Farao. Kwa hiyo kwa kweli mimi hiyo imeninyenyekeza, ikinifundisha kwamba Mungu ukijitoa kufanya kazi yake anakuinua. Jambo la kwanza anakuinua, licha ya kwamba hata kama umenyong'onyezwa kiasi gani Mungu anakuinua. Lakini cha pili, mtu anayeinuliwa na Mungu ni vizuri kujifunza unyenyekevu. Tukiinuliwa tusiwe na magamba, tusijiinue. Hata Musa hakujiinua wakati Mungu alipomuinua.
Na asante sana. Na hapo tukidumu kwako Elda, unaweza kutupa matumizi maishani sasa kuhusiana na somo hili? Tumeshaangalia habari za Musa na masomo haya yanaenda kwa mfululizo. Somo la pili tumeangalia kichaka kinachoteketea na tumeona mambo kadhaa pale Musa kukutana na Mungu, na leo tunaanza kuona sasa mwanzo mbaya. Ndio kwanza kaanza kazi siku ya kwanza kazini, lakini inakuwa na changamoto. Sasa kwa yote haya tuliojifunza somo hili la mwanzo mbaya, unaweza kumwambia mpenzi mtazamaji na msikilizaji anayetufuatilia wakati huu, anaweza kupata tumaini gani kupitia kisa hiki? Karibu.
Asante sana. Mimi kwa kweli somo hili linaendana sana na maisha ya Ukristo, hasa maisha ya kazi ya Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu tusitegemee sana kwamba tunavyokwenda kuhubiri Injili mambo yatakuwa yako rahisi, mambo yamenyooka, watu wanakuelewa wakati wote.
Yamenyooka.
Haiko hivyo. Mara nyingi Mungu anaruhusu changamoto, lakini katika hizi changamoto kinachotia nguvu sana ni kwamba Mungu anakuwepo. Kwa hiyo Mungu anakuwepo kutatua changamoto. Tumeona kwamba mwanzo ulikuwa ni mgumu, ilikuwa ni njia ngumu, lakini Mungu alikuwepo na alimuinua mtumishi wake Musa pamoja na Harun, wakafanya kazi na kazi yao ilifanikiwa.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kwenye matumizi maishani, mimi nakutia moyo msikilizaji wetu kwamba kwa kweli Mungu yupo na sisi. Usikate tamaa. Mazingira yanaweza yasiwe kama ambavyo umetarajia, lakini kaza, songa mbele.
Kabisa.
Mungu yuko pamoja nasi.
Amina, amina, amina. Elda Mchome, asante sana. Umetupa tumaini la pekee kabisa. Mungu yupo pamoja nasi kila siku. Pastor, tunapoelekea miisho sasa ya lesoni yetu, naamini tulikuwa na wakati mzuri kabisa. Tumemwangalia Musa na ugumu wake wa kazi kwa Farao.
Kweli.
Ndio alivyoanza tu kazi akakutana na changamoto. Unatutia moyo leo sisi kwa kutuambia nini? Tufanye nini tunapokutana na changamoto katika kazi ya Mungu?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ni mtie moyo msikilizaji kwa maneno yale ambayo Mungu alimwambia Musa katika ile aya au mimi ya Mungu. Mungu alisema yeye atafanya, atawakomboa.
Ndiyo.
Kulikuwa na maneno manne yale aliyosema atawatoa chini ya nira ya Wamisri. Mungu ndiye anaweza kututoa katika chini ya nira ya kila kitu. Ugumu wowote yeye atafanya.
Amina.
Anasema nitawakomboa kwa mkono ulio hodari.
Amina.
Bado mkono wa Mungu uko juu yetu, ni hodari bado, aweza kutukomboa. Lakini anasema ya kwamba nitawakomboa kutoka katika utumwa. Sisi ni watumwa katika dhambi, Bwana anaweza kututoa na kwa damu ya Yesu tayari alishalipa. Lakini anasema nitakuchukua, nitawachukua ninyi kama watu wangu mwenyewe. Mungu ni Mungu wetu, sisi ni watu wake.
Amina.
Kwa hiyo tuwe na ujasiri ya kwamba katika kazi yake si rahisi. Changamoto ziko, tujipe moyo. Yeye aliyemsaidia Musa na Haruni hata visingizio vikaisha, pamoja na kuweka visingizio, mwisho wa siku akaishiwa, akawa tayari kufanya kazi na ifanya kazi kwa uzuri.
Ndiyo.
Nasi Bwana atusaidie.
Ndiyo.
Huyo aliyemsaidia Musa atatusaidia na sisi, na kazi yake itafanikiwa.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Hakika nimebarikiwa na kuwa na wakati mzuri huwa kujadili mwongozo wa kujifunza Biblia, na niwashukuru sana, niwashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia kwa kazi yake. Na Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kufikia hapo tumefikia mwisho wa mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tulikuwa na somo zuri, somo la tatu lilikuwa linazungumzia habari za mwanzo mbaya, na kuna mambo tumeyajadili na imani kuna kitu umekipata katika somo la juma hili. Nikukaribishe tena katika somo linalofuata. Utakuwa na masomo mazuri kabisa yanayofuata, hivyo nikusii uendelee kuwa pamoja nasi mwanzo wa lesoni hii ya robo ya tatu mpaka utakapohitimisha tamati katika somo la mwisho. Mungu aendelee kubariki sana. Ulikuwa nami Miriam Esau, lakini leo nilikuwepo na Pastor Mgunda, lakini pia nilikuwa na Elda Mchome. Hao wote tumekuwa nao na tumejadili kwa uzuri kabisa lesoni ya somo hili la tatu. Nikutakia wakati mwema, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo na maandalizi ya kipindi kijacho. Na kabla tujafunga kipindi chetu, nimkaribishe Pastor aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Ombe. Takatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati mzuri uliotupatia wa kujifunza na kujadili neno lako. Katika somo hili la mwanzo mbaya, katika maisha yetu pia kuna mianzo ambayo ubaya unaonekana. Kama ulivyomtia moyo mtumishi wako Musa na Haruni, ukasimama mwenyewe na ushindi ukaonekana, tutendee vivyo na sisi pia katika maisha yetu.
Amen.
Asante kwa sababu utatenda. Tunaomba kwa imani katika jina la Kristo. Amen.
Amina. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bwana aendelee kubariki sana.